Kwa majina naitwa John Richard Mbwete. Sababu ya kufunga maduka ni kwamba kuna baadhi ya viongozi walitupitia jana wakasema kwamba leo watakuwa na kikao na watu wa TRA na watu wa ni watu wa TRA watakuwa kikao na viongozi wetu ambao ni wa soko. Kwa walipita kuja kutangazia kwamba hatutakiwi kufungua biashara mpaka kikao kitakapoisha. Lakini cha ajabu ambacho tunakiona ni kwamba huu mgomo kwa nini unakuwa wa maeneo haya tu? Mbona maeneo mengine SIDO wamefungua na endelea na kazi zao? Kwa hiyo ina maana SIDO wale hawako Mbeya au hawako Tanzania. Sasa nini maana halisi ya kusema kwamba mgomo afu unakuwa ni mgomo wa watu wachache, sio mgomo wa watu wote? Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inakuja hapo. Lakini baadhi ya vitu vingi ukijaribu kuhoji wanakuwa wanasema viongozi wamesema tusifungue ofisi. Tukiwa tumefungua, yaani mfano kama wakuta ofisi imefunguliwa wakati wao wametoa tangazo, kunakuwa kuna faini ambazo wanakuwa wanazitoa wao. Sasa ndio tunashindwa kuelewa. TRA inabidi watupe ufafanuzi wa yakinifu na ufafanuzi wa kina. Hichi hicho ndio kimeathiri kwa ukubwa biashara zangu, kwa sababu ni watu wengi ambao wanakuja ofisini asubuhi, kuanzia asubuhi wanakuja watu ofisini. Sasa mtu akikuta leo ofisi umefunga, ina maana sasa kwa mtu mwingine. Akienda kwa mtu mwingine hapo, ina maana sasa umekuwa umepunguza hata maanani, hata mapato na baadhi ya vitu vingine. Hata income zako zinakuwa zimepungua pia. Mimi ningependa kuambia mamlaka husika ni kwamba hii swala inabidi, yani kama likifanyika swala inabidi liwe swala ni la watu wote, sio la watu wachache, kwamba tunakuwa tumefunga watu wachache alafu wengine wanaendelea na biashara zao, inakuwa haipendezi kwa mtazamo wangu mimi.
Jina naitwa Efraimu Sekelo Kinyike. Sababu iliyosababishwa ni wafanyabiashara wanaouza nguo humu ndani kufunga maduka yao kutokana na TRA wao wakiwa wanawakamata watu wanaokuja kujumua nguo humu madukani.
Ni kwa namna gani wewe imeweza kukuathiri kufungwa kwa maduka haya?
Imeniathiri kwa kiasi kikubwa kwa sababu nimefika hapa tangu saa 2 asubuhi mpaka saa hizi inaelekea saa 6, hamna mwafaka wote unaoendelea, na nimetoka mbali, nimetoka wilaya, nimetoka Mbarali kuja kujumua huku mzigo ili nikauze, lakini nimeshindwa kulingana na watu, maduka bado hawajafunguliwa na mwafaka ueleweki tutafika saa ngapi. Maamuzi nilionayo manake ni kurudi nyumbani bila bidhaa, manake kama wanaotujumlishia hawajafungua, kwa hiyo inabidi urudi nyumbani na muda, biashara inaenda na muda. Kama muda ambao umekadiria kwamba nitarudi, alafu ndio bado hujapata chochote, inabidi urudi bila mzigo.
Kwa majina naitwa Kudra Abubakar Lemi. Mimi niko kwenye zoezi la taka, ukusanyaji wa hela za taka. Nashangaa maduka yote yamefungwa leo. Posti nahisi itasoma zero. Kwa sababu pesa hakuna, serikali nayo itapata hasara.
Okay.
Haya yakiwa yanafunguliwa kwa kweli tunapata hela kirahisi na huwa watu sio wabishi. Ukimkuta mtu anakupa hela kwa wakati. Kwa hiyo imetuathiri sana sisi wa macollectors.
Na tangu asubuhi mpaka sasa hivi labda kuna kazi yoyote umeweza kufanya kutokana na kulingana na mazingira yalivyo?
Hapana, hamna kazi yoyote wala hamna, kwa sababu sisi hela tunalipa kwa control number. Unaweza kupata control number leo ukashangaa imetoka jana, leo ikatoka kesho. Kwa mfano ya leo natakiwa nilipie ili niweze kuwekewa float nifanye kazi. Sasa hamna, sijalipia na pia siwezi kuwekewa float. Kwa hiyo ina maana leo kazi hamna. Yaani napenda kuwaambia mamlaka husika, yani wasikilize wananchi, waweke mambo sawa. Hii inatoa siri.